Sehemu ni ya pili, kipindi ni Afrika Mashariki, papa hapa KTN News kwa sasa tukiwa katika sehemu ya pili, na kama kawaida huwa ni Maisha Afrika kwanza. Kwenye Maisha Afrika weekend hii, basi mwanahabari Tobias Chanji anatupeleka katika mtaa unaofahamika kama Dunga Unuse. Je, maana yake ni nini? Tupate Maisha Afrika.
Takriban miaka 10 iliyopita kitongoji hiki kilivamiwa na maafisa wa polisi na kuvunjiwa nyumba zao kwa madai kuwa ardhi walimokuwa wakiishi ilikuwa ya mwekezaji fulani.
Tupatie documents zako. Tupatie documents. Tupatie documents zako.
Na hapa ndipo mtaa huu ukajulikana na jina hili kusambaa kama moto mwituni. Na kama kawaida tulitaka maoni kutoka kwa raia kuhusiana na jina hili.
Dunga unuse, kwa tusema kama kwa lugha yangu mimi mwenyewe Kikamba, dunga unuse ni jina mbaya. Maana unadunga, sasa sijui nielezaje. Inamaanisha yani ina sifa mbaya. Tuseme haina sifa nzuri.
Oe. Hapo sijui alikuwa anadunga wapi alafu ananiuliza kwa nini.
Awali ilijulikana kama Dunga Nusu, kisha baadaye Dunga Unuse, jina lililosalia hadi wa leo, kama anavyoelezea Mama Grace Mwamburi aliyeishi hapa tangu miaka 65.
Dunganuse iliamaanisha tulikuwa tunapika pombe ya matingasi. Ile pombe ya matingasi ndio watu walikuwa wanakuja, mtu akija anasema dunge nusu. Hiyo nusu yenyewe ilikuwa ni mkebi, mkebe ule mkebe ulikuwa wa maziwa zamani, ule wa haraka ule ndio tulikuwa tunadunga nao. Ikiwa ni kimbo unasema ntilie nusu. Ntilie nusu. Sasa ikawa ni dunganuse, ni dunganuse, ni dunganuse mpaka leo tuko dunganuse.
Tukataka pia kujua aina hii ya pombe ijulikanayo kama Matingas.
Pombe ya kuchanganya unga ni unga wa sima na wishwa. Unareweka mpaka siku 7. Ukireka mpaka siku 7 ndio unabandika kwa jiko. Ukiipika leo, unaipika leo kama saa hizi saa 4 mpaka kesho ndio unakamua. Ukikamua ile pombe asubuhi hiyo unaenda kuchukua mnazi. Ukichukua mnazi unaichanganya. Ukiichanganya inalala tena. Ikilala tena kesho asubuhi ndio watu wanakuja sasa ndungie. Ndio tukawa tunadungiana sasa.
Japo pombe yenyewe haipo hadi wa leo, jina limesalia vivyo hivyo, huku watu wa hapa wakionekana kuwa na sifa zao, kwani ni mji wa makabila tofauti. Leo mnadungiana?
Tunadungiana nini na tulifukuzwa, hatuna pahali pa kudungiana. Sasa hii hatudungiani sasa. Tumekuwa maskini, hatudungiani tena.
Jambo la kwanza, hii dunga unuse, ile dunga unuse ya kitambo mimi nikijua. Jambo la kwanza, sisi umaarufu wetu ni umoja, tuna umoja sana. Ndio maanake hata mbinu zilitumika za kuganya kile ambao wataingia hapa ndani kutuvunjia umoja. Alafu sisi umaarufu wetu tunapendana, tunaishi kwa amani, tuko jamii tofauti lakini tunaishi kwa amani.
Na wale ambao walikuwa wakitafsiri ndivyo sivyo maana ya Dunga Unuse, bila shaka wamepata jibu. Tobias Chanji, KTN News, makala Utalijua Jiji.
Naam, umewadia ule wakati wa kuweza kupata mahojiano yetu ya wiki.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wetu, na karibu kwenye mahojiano haya Afrika Mashariki Jumapili hii, tukiwa na bahati ya kumpata Profesa Inyani Simala. Huyu ni katibu mtendaji katika Kamishna ya Kiswahili Afrika Mashariki katika mgahawa huu wa golf hapa mjini Kakamega, tuweze kuzungumzia tu baadhi ya zile hoja nzito kuhusiana na Kiswahili na kuweza kubuniwa pia kwa Baraza la Kiswahili hapa nchini Kenya. Na sitoandikia mate ili hali wino upo, nitaanza tu na kumuuliza Profesa, je, hatua hii ya Baraza la Kiswahili kubuniwa Kenya ni hatua nzuri na ni kitu ambacho kinaendana na yale makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki? Na je, kuna mataifa mengine ambayo labda yapo katika ule mchakato wa kubuni baraza kama hilo?
Labda nianze kwa kueleza kwamba kufikia uamuzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhitaji nchi wanachama kuunda mabaraza ni mchakato. Wabunge kwa kauli moja walikubaliana wakapitisha azimio la bunge kwamba Kiswahili kiwe lugha rasmi, mojawapo ya lugha rasmi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo ina maana kwamba Kiswahili sio tu lugha ya mawasiliano mapana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kimepewa hadhi ya kuwa lugha rasmi. Kwa hivyo kimepewa hadhi ya juu. Baada ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitisha azimio hilo, Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitekeleza wajibu wake wa kutoa ushauri Kwanza, mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ufanyiwe marekebisho ili kwamba Kiswahili kisiwe tu lugha ya matumizi mapana, bali kiwe ni lugha mojawapo rasmi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na miongoni mwa mambo tuliyosema ni kwamba pana haja ya kuwepo vyama vya kitaifa vya Kiswahili na pana haja ya kuwepo na baraza la Kiswahili katika kila nchi. Sasa kile ambacho kimefanyika nchini Kenya ni jambo ambalo linafuata mpango, mkakati na mchakato ambao umeanzishwa na Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki na ambao unatekelezwa katika nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunatarajia kwamba nchi zote sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki zitaunda mabaraza. Mbali na Tanzania ambayo imekuwa na baraza kwa muda mrefu, Kenya ni nchi ya pili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa nafasi inayohitajika na kinawekwa katika safu ya kutekeleza majukumu yake ya kitaifa na kikanda.
Umegusia kule kubuniwa kwa mabaraza na pia kubuniwa kwa vyama. Labda mtazamaji atauliza ni tofauti gani iliyopo baina ya chama cha Kiswahili na pia baraza la Kiswahili.
Vizuri sana, swali zuri kwamba Baraza la Kiswahili na Chama cha Kiswahili cha Kitaifa, Baraza la Kiswahili la Kitaifa na Chama cha Kiswahili cha Kitaifa, kuna tofauti ndogo. Vyombo hivi vyote vinashirikiana. Tofauti iliyoko ni kwamba Baraza la Kiswahili la Kitaifa ni chombo cha serikali, ni chombo cha kitaifa, ni asasi ambayo itashughulikia sera, uundaji wa sera ya Kiswahili katika kila nchi. Kwa upande mwingine, Chama cha Kiswahili cha Kitaifa ni kundi ambalo linawakusanya wanataaluma mbalimbali ambao ni wadau wa Kiswahili. Kwa mfano, kuna vyama vya wanahabari wa Kiswahili, kuna vyama vya wanafunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu, kuna vyama vya wahadhiri wa Kiswahili, kuna vyama vya wadau mbalimbali wa Kiswahili. Hivi vyama vyote vinatarajiwa kushirikiana kuunda chama kimoja cha kitaifa ambacho jukumu lake litakuwa ni kutekeleza sera ambayo itakuwa imeundwa na Baraza la Kiswahili.
Umezungumzia kwa undani kuhusiana na yale manufaa ya baraza la Kiswahili, na wengine watauliza labda lile baraza litakuwa na jukumu la kuweza kusuluhisha zile changamoto ambazo zimejitokeza za kiistilahi na changamoto nyingine katika lugha ya Kiswahili.
Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ina jukumu la kuratibu shughuli na miradi ya kuendeleza matumizi ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kamisheni haiwezi kutekeleza wajibu huu bila kuwa na vyombo katika nchi wanachama. Kamisheni ni chombo cha jumuiya, kwa hivyo ni chombo cha kikanda. Lakini ili tuweze kutekeleza majukumu haya, hatuna budi kushirikiana, na ndio maana pana haja ya kuwepo na mabaraza. Kwa hivyo mabaraza yanatekeleza majukumu kama vile ya kamisheni, tofauti kwa kwamba kamisheni inafanya shughuli zake katika kiwango cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, baraza litafanya majukumu yake katika kiwango cha kitaifa. Maanake nini? Kwamba kuna mambo mbalimbali. Jambo moja Lusige ambalo ningependa lieleweke ni kwamba kuna watu ambao wamezungumzia swala la kusanifisha Kiswahili, kuhakikisha kwamba istilahi hizi zinasawazishwa na mambo kama hayo. Nieleze hivi kwamba swala la usanifishaji wa lugha lina utata, na swala zima la dhana ya lugha sanifu nayo ina utata. Maanake lugha sanifu kwa misingi gani? Na nieleze kwamba katika kukubali Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika pamekuwepo na pingamizi na watu ambao walikuwa wanahofia kwamba hatuwezi tukazungumza Kiswahili sanifu kama wanavyozungumza watu fulani wa Kenya ama wa Tanzania. Ama tuseme maneno istilahi ni maneno maalum yanayotumika katika uwanja fulani. Msamiati ni maneno yanayopatikana katika lugha kwa ujumla. Kwa hivyo istilahi zitakuwepo kutegemea uwanja. Kwa mfano, walimu wa Kiswahili kwenye fasihi pana istilahi zinazotumika kwa namna mbalimbali. Muktadha rasmi, kwa mfano elimu, vyombo vya habari, mahakama, hiyo ni muktadha rasmi. Hatuna budi kushirikiana ili kuhakikisha kwamba Istilahi zinazotumika zinasawazishwa. Naona. Kwa hivyo miongoni mwa changamoto ambazo tumekuwa nazo katika kukuza na kuendeleza Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuwepo kwa matumizi mbalimbali ya istilahi. Kwa hivyo swala la istilahi ni jukumu ambalo kamisheni inalifanyia kazi, na sina shaka kwamba kuundwa kwa baraza Kenya kutasaidia sana, kwa sababu Baraza la Kiswahili Kenya na Baraza la Kiswahili Tanzania watashirikiana na mabaraza mengine ambayo yataundwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tumeona kumekuwa na changamoto kubwa hasa katika uchapishaji, ambapo tunaona vile vitabu vya Kiswahili ambavyo vinachapishwa vina tofauti kubwa, na pia kurudisha nyuma ile juhudi ya kukuza Kiswahili hasa katika vile vitabu vya kiada. Labda baraza na haya mabaraza ya Kiswahili yatakuwa na jukumu lipi kuhakikisha kwamba vile vitabu ambavyo vinachapishwa vinaendana kwa pamoja, na tumeona hatua kama hii ikiweza kufanikiwa katika taifa jirani hili la Tanzania.
Kwa kweli Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ina changamoto zake, lakini tunashukuru sana kuanzishwa kwa mabaraza haya kutasaidia kutatua baadhi ya changamoto hizi. Kiswahili kinatumika katika nyanja mbalimbali, na kwa mfano nchini Kenya umetumia mfano mzuri. Kiswahili kinahusika katika maisha ya kila mwananchi, lakini kwenye kiwango cha kitaifa utapata kwamba Kiswahili kinahusika na wizara mbalimbali. Baraza litakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba matumizi ya Kiswahili katika nyanja mbalimbali yanaendelezwa na kufanywa kwa njia ambayo inakubalika. Mfano mzuri ulioutumia wa uchapishaji wa vitabu, wamekuwepo watu ambao wameandika vitabu vingi ambavyo kwa kweli ukivitazama unagundua kwamba vina makosa mengi. Baraza litakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba vitabu vinavyoidhinishwa ni vile ambavyo vinatumia Kiswahili sanifu, kwa sababu wanafunzi wanaposoma vitabu wanaamini kwamba kila kilichoandikwa ni sawa. Baraza litakuwa na wajibu wa kushirikiana na asasi zinazohusika, kwa mfano taasisi ya kuunda na kuendeleza mitaala nchini Kenya, namna ambavyo wanaweza kushirikiana pamoja na chama cha wachapishaji vitabu. Kwa pamoja vyama hivi na asasi hizi zione namna ambavyo vitabu vitakavyoidhinishwa ni vile ambavyo vinafikia ubora unaokubalika na sio kutumia lugha yoyote ambayo inaparaganya matumizi na kuharibu msingi wa lugha katika nchi.
Wapo ambao watauliza labda lile baraza la Kiswahili katika taifa la Kenya na katika haya mataifa mengine yatakuwa yanafadhiliwa na nani humu nchini? Labda ni serikali itakuwa inafadhili ama ni watu binafsi?
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba baraza ni chombo cha serikali. Kwa hivyo serikali haina budi kufadhili baraza hili. Lakini pia nieleze kwamba Baraza la Kiswahili Kenya sio baraza la kwanza kuundwa. Kuna mabaraza ambayo yameundwa, kuna Baraza la Kiswahili Tanzania, kuna mabaraza ya lugha nyingine kote ulimwenguni. Tajriba yangu na ufahamu wangu ni kwamba mara nyingi mabaraza huwa yanajitafutia ufadhili, na kwa kweli kuna mashirika na watu na makundi ya watu na asasi mbalimbali kule nje ambazo zina hamu ya kushirikiana na mabaraza ili kuendeleza, kwa mfano kama ni lugha ya Kiswahili katika elimu.
Na tukihitimisha tu kwa kifupi, labda Profesa utufahamishe labda zile hatua ambazo Kiswahili kimeweza kupiga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na hasa pia katika taifa la Kenya, na labda siku zijazo mnatarajia nini?
Kuanzishwa kwa mabaraza ni ishara kubwa kwamba serikali ya Kenya inatambua umuhimu wa Kiswahili katika maendeleo. Lakini nieleze kwamba kuundwa kwa baraza ni hatua moja. Kuna hatua nyingine muhimu ambayo ninaamini kwamba itashughulikiwa na wadau wanaohusika. Hatua hiyo ni ya bunge, kwamba kuundwa kwa baraza pana haja na patahitajika suala hili lipelekwe kwenye bunge ili kwamba baraza liweze kuwezeshwa na bunge liweze kuunda sheria zitakazotawala baraza hili. Sisi kama Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki tunatoa pongezi kubwa kwa serikali ya Kenya kwa uamuzi ambao umechukuliwa. Tunaamini nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki nazo pia zitafuata mkondo wa Kenya ili kwamba kwa ujumla Jumuiya ya Afrika Mashariki iwe na mabaraza ambayo kwa pamoja tutashirikiana ili kukiendeleza Kiswahili.
Na huyu amekuwa ni Profesa Inyani Simala ambaye ameweza kuzungumzia kwa undani kuhusiana na ule mustakabali wa lugha ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ameweza kuwapa mtihani wa bunge wa taifa la Kenya ambapo watakuwa labda wakijadili haya masuala ya Kiswahili waweze kuchukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba siku zijazo Kiswahili kinakuwa na kinapata ile hadhi yake. Mimi sina la ziada kutoka hapa, naitwa Willy Lusige na regesha usukani studio, kuna mengi yanaendelea kuja.
Mtazamaji, basi tunafunga sehemu ya pili ya kipindi Afrika Mashariki. Nikirudi ni sehemu ya tatu, inamaanisha kwamba taarifa zaidi za kipindi Afrika Mashariki zinakuja kwa mpigo.